السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kuutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa uhaki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Maudhui yetu inasema ata Ramadan kaifa naghtanimuhu. Ata Ramadan kaifa naghtanimuhu. Inakuja Ramadhan, Tunapataje fursa ndani ya mwezi wa Ramadhan? Maanake kuna inabidi tuipate fursa, tuiprofite Ramadhan. Sasa inakuja Ramadhani, vipi tunapata fursa ya Ramadhani kuja kwake? Ndugu zangu wa Kiislamu, fa inna al-khaliqa li jami'i al-makhluqati jalla wa ala qad faddala ba'daha ala ba'd wa khalaqa al-insana wa faddala minhum wa khalaqa an-nasa واختار منهم الأنبياء وخلق الأماكن واختار منها المساجد وخلق الشهور واختار منها رمضان. يقول الله عز وجل: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحانه وتعالى عما yushrikun fa innal khaliqa li jami'i al-makhluqat. Hakika Mwenyezi Mungu ambaye yeye peke yake ndiyo muumba wa viumbe wote duniani, qad faddalaha ba'daha ala ba'd. Mwenyezi Mungu baada ya kuwaumba viumbe aliwafadhilisha hawa dhidi ya hawa. Bimaana Allah alipotuumba viumbe akawafadhilisha kuwafanya hawa wawe ni bora kuliko hawa, na hawa wawe ni matajiri kuliko hawa, huyo awe tajiri na huyo awe maskini, huyo awe mfupi na huyo awe mrefu. Bimaana Mwenyezi Mungu alipotuumba yeye ndiye aliamua kuchagua. Bimaana wewe hivyo ulivyo haukujichagulia kuwa hivyo ulivyo, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ameamua kukuchagua hivyo ulivyo. Khalaqa an-nas, Mwenyezi Mungu amewaumba binadamu. Wakhtara minhum al-anbiya, akachagua na kuwafanya mitume wawe ni bora kuliko viumbe wote. Sidhani kama kuna mtu ambaye anayeweza kuja kubisha na kusema kama wapo viumbe bora kuliko mitume. Bimaana Mwenyezi Mungu alipowaumba mitume akachagua, alipowaumba watu akawachagua mitume akawafanya kuwa bora kuliko viumbe wengine. Wa khalaqa al-amakin, Mwenyezi Mungu akaumba sehemu kote ulimwenguni. Wakhtara minha almasajid, akachagua sehemu za misikiti kuwa ndio bora kuliko sehemu zote duniani.
Wa khalaqa shuhura, Mwenyezi Mungu akaumba miezi. Wakhtara minha Ramadhan, kisha alipoumba miezi 12 Mwenyezi Mungu akauchagua mwezi wa Ramadhani kuwa bora kuliko miezi yote. Na haya aliyathibitisha Mwenyezi Mungu katika Suratul Qasas aya ya 68. Mwenyezi Mungu anasema wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba anavyotaka kisha anachagua. Ma kana lahumul khiyara, hakuna kiumbe ambaye aliyekuwa na khiari ya kuwa hivyo halivyo. Subhanahu wa Ta'ala ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amma yushrikun, kwa namna wanavyomshirikisha Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu zangu, Ramadhan shahrul mubarak, ni mwezi wenye baraka. Shahru ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni mwezi wa ummati Muhammad. Ni hakika kuwa hakuna katika nyumati zote zilizopita hakuna umati uliokuja kufaradhishwa mwezi wa Ramadhani isipokuwa ni ummati Muhammad. Na ndio maana tukauhusisha na kusema kwamba ni shahru ummati Muhammad, ni mwezi wa umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tanazzala alaiha fihi kitabahu, ni hakika kuwa Mwenyezi Mungu aliteremsha ndani yake kitabu chake, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao imeteremka ndani yake Qur'ani. Shahrun haqqaqa laha fihi kathirun min intisaratiha, ni mwezi ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu alijalia katika vita alivyopigana mtume, na kila vita aliyoipigana mtume ndani ya mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia kwamba mtume akashinda. Ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu alihakikisha mtume alipopigana vita alishinda kutokana na baraka za mwezi huo. Ukitazama miongoni mwa vita ambazo alizozipigana mtume, vita vya Badri, historia yake mnaijua. Masahaba walikuwa ni 300, makafiri walikuwa zaidi ya 3000, na hawalikuwa hata wana vifaa, lakini kwa uwezo wa Allah na wamefunga na wamepigana vita hivyo ndani ya mwezi huo, wako na kiu kikali, njaa, jua kali, lakini kwa uwezo wa Allah wakashinda vita hivyo. Fathu Makka ilifanyika ndani ya mwezi wa Ramadhan. Allah anathibitisha haya katika suratu Ali Imran aya ya 123, anasema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla fattaqullah la'allakum tashkurun. Allah anasema na kuthibitisha na kumweleza mtume, walaqad nasarakumullahu bibadrin, Mwenyezi Mungu alijalia katika vita vya Badri akakupeni nusra mkashinda. Wa antum adhilla, na wakati huo mlikuwa ni wadhalili, mlikuwa wadogo, nguvu hamna, lakini kwa uwezo wake Rabbul Izzati wal Jalal Mwenyezi Mungu akakupeni vita, akakupeni nguvu ndani ya mwezi wa Ramadhan mkashinda. Fattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, la'allakum tashkurun, ili muweze kupata kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni hakika kuwa saumu haikuja kuvunja nguvu za watu. Hii ni dalili ya kwamba saumu inazidisha nguvu. Wallahi nakwambieni Waislamu, saumu inazidisha nguvu na haidhoofishi nguvu. Na nikuibieni siri moja, tizama katika shughuli za tendo la ndoa unavyozifanya ndani ya miezi ya kawaida na mwezi wa Ramadhani kuna tofauti. Dalili tu ya kuonyesha kama mwezi wa Ramadhani haudhoofishi nguvu bali unazidisha nguvu. Na hapa ndipo tutapata kukosoana kwa baadhi ya watu inapofikia ndani ya mwezi wa Ramadhani, watu wameamka wanafunga, Mungu amewapa afya, wamemshukuru Allah kwa kurejelewa na nia ya mwezi wa Ramadhani. Unakutana na mwenzako njiani, unamwambia salamu alaikum, wa alaikumus salam. Unasemaje bwana Juma? Salama. E bwana, pole na saumu. Unanipa pole ya saumu? Jamani, anayepewa pole ni nani? Ni nani anayepewa pole? Ni nani? Mgonjwa.
Mtu ana musba, mtu alipoteza. Waislamu, akili zinakubaliana ukutane na ndugu yako Muislamu amefunga, unamwambia pole. Tunakosoana ili jambo lisirudi Waislamu kabisa. Unamwandikia mtu mwingine kijimeseji, salamu alaikum, bana vipi, Ramadhan karim, pole na saumu. Na anasema nashukuru na we pole. Mnapeana pole kwenye saumu, maana mnaonesha kama hii saumu inakuja kuvuruga mambo, inakuja kuvuruga usalama, mpaka mpeane pole. Au sio Waislamu? Peaneni hongera. Ukimwonya bana hongera na saumu, mpe mwenzako hongera na sio kumpa pole. Haya kupeana pole yakome kabisa Waislamu, kwa sababu anapewa pole aliyokuwa na musba, anapewa pole aliyopoteza, anapewa pole aliyeumia, anapewa pole aliyeumizwa. Sasa wewe unaonesha kama tumeumizwa. Ramadhani sio kuumizwa, bali tutakapokutana mchana ya mwezi wa Ramadhani tupeane pongezi na sio kupeana pole kama wanavyofanya baadhi ya watu, kupeana pole. Tena kabisa unamkuta mtu ndo ukishampa hiyo pole ndo anaminyika kabisa, nakwambia ni hatari. Na saumu ya leo ni pole kweli, tupeane pole. Tunapeana pole msaumu. Cheni vitu vya hivyo. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani ni hakika kuwa ndio ilifunguliwa Makka. Ilikuwa na tariki 8 za mwezi wa Ramadhani. Mtume na masahaba wake walikwenda kuufungua mji wa Makka. Ilikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni hakika kuwa ni mwezi wa kujitahidi, ni mwezi wa juhudi, ni mwezi wa saumu, ni mwezi wa kumtaja Allah, ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa dua, ni mwezi wa tauba. Waislamu, katika vitabu vyote utasikia haya maneno ndio yamejirudia. Haya haya, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa juhudi, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujitahidi, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuswali, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa dua, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa dhikri, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna kinyume ya hayo. Mimi nasema kwa sisi, au labda niseme hapana sisi, wengine tukubaliane kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kula. Tunabisha Uislamu? Mwenye anataka kunibisha nibishe, tufanye munakasha. Ili ni darasa. Mwenye anataka kunibisha tufanye munakasha. Ambishi. Ewa, mwezi wa Ramadhani mwezi wa kula. Ni kweli? Ni kweli? Tunafanya munakasha. Ikhtalafa alulama, wameikhtilafiana wanavioni. Mimi nasema ni mwezi wa kula. Waulizeni wale wako kule nyuma ndio wanajua kama ni mwezi wa kula au. Ngoja niwaambieni, mtanielewa bilmithali yatadhu almaqal, kwa mifano mtapata kujua. Au kuna mwenye kuna mabula mbili hivi, kesho au kesho kutwa anaenda kutafuta mabula nyingine ya tatu. Nasema uongo kina mama? Nasema uongo? Amnireshuze hivi mwa hizi siku mbili walishatayarisha viungo. Utapita mwa hii Buyenzi utasikia rehe ya vyakula yenyewe ulikuwa hujasikia. Vyakula vimenukia vizuri. Ili viungo vilikuwaga wapi? Mwezi mwingine, mwezi wa Ramadhani. Tukubaliane kwamba kuna busoko butazuka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Eti tena busoko unapata soko, busoko wingi sana. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kula. Kuna baadhi ya watoto niliwasikia niko napita, nikawasikia kabisa eti Ramadhani inakuja, tutakuwa tunakula chapati. Mwezi wa kula. Yaani unakutana kwamba watu wamejiandalia maandalizi makubwa ni ya kula. Mwanamama alikuwa na mabula moja zinaongezeka zinakuwa nne.
Na lazima wataongeza mbabula, lazima. Manake ni mwezi wa kula, ni mwezi wa kupika. Waislamu, sio mwezi wa kula, ni mwezi wa kufanya, ni wa haya niliyoyataja, ni mwezi wa kufanya ibada, ni mwezi wa kuswali, na hasa sala za tarawih. Sala za tarawih, hakikisha kwamba mwaka huu umepanga, ndugu yangu. Mwaka jana mimi nilikuwa mvivu wa tarawih, mwaka huu nitajitahidi insha Allah niweze kuswali tarawih, nidiriki tarawih, kwa sababu ni swala ambazo hazitorudia Waislamu. Kina mama nyumbani, ikiwezekana, kama mtaona uvivu wa kufika misikitini, njooni misikitini mswali tarawih. Kuna watu ni wavivu kabisa wa kuswali swala za tarawih, na wakati mwingine tuambilishane ukweli, na kuna wakati misikiti mingine ndio inawatia watu kuswali sala za tarawih. Uvivu inafikia imamu anashika mikrofoni anatangaza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Waislamu, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, katika msikiti huu tutaswali juzu, mwenye hataki aondoke. La ilaha illa Allah. Waislamu kweli, huyu imamu ni fakihi huyu imamu anafuata sunna huyu. Una kabisa unathubutu kuambia Waislamu msikitini tutasimama juzu, mwenye hataki aondoke. La ilaha illa Allah. Unajua Waislamu, ni hakika kuwa tukisimama juzu ndani ya tarawih, wallahi tunapata thawabu nyingi kupita maelezo. Lakini pia tutizame imani za watu tunakwenda kuwasimamisha Waislamu. Hawa watu tunakwenda kuwasimamisha sasa. Mtume alitufunza sisi kuangalia hali za watu wetu. Mimi nimekaa Saudia miaka 12. Tena unajua Waarabu vile wanastare. Kwanza ana kiyoyozi ndani, ana kiyoyozi mpaka mgari, ana kiyoyozi mpaka kazini. Tena Waarabu hawalagi kama vile tunakula sisi Waislamu, sisi tunakula hovyo. Mwarabu mwezi wa Ramadhani, na hicho kitu nimekizoea mpaka wale Mwenyezi Mungu anisamee. Tangu nilitoka Saudia sijawahi kuswali sala magharibi mwezi wa Ramadhani. Mungu anisamee msikitini. Kule Saudia tumezoea, ilikuwa ikifikia mwezi wa Ramadhani kama vile magharibi, adhana tuseme inatoka saa 12 kamili. Adhana inatoka saa 12 kamili, kisha wanakimu swala baada ya dakika 30. Wallahi, yani nchi nzima wanakubaliana kwamba ima 25 au 30. Maki ule muda ni muda wa kufanya nini? Wa kufuturu, kula vitafunio, kunywa chai, kula nini, kisha kidogo mnaenda kusali, unaenda kusali magharibi, kisha unarudi nyumbani kupumzika tu, labda kunywa na kidogo tu, alafu unakwenda kusali tarawih. Ukirudi sasa, na hii ni siri ninakuibieni, wallahi, ukitaka kuswali tarawihi vizuri usisubutu kula vile mnafanyaga. Jitahidi tu, tafuna kama ni mandazi, kama ni chapati moja, kunywa na maziwa, kama ni kutafuna miwa, kula matunda. Wallahi, na ninakuomba ndugu yangu, pima hivyo siku ya kwanza ya Ramadhani na siku ya pili ya Ramadhani. Ukifika msikitini utatamani imamu asimalize kuswalisha, lakini unakula kwa uroho, tumbo linavimba kama ngoma, we mwenyewe umeshinda unatembea usiku kutwa nzima, jua kali. Na ndio maana tutizame imani za watu tunakwenda kuswalisha. Unamkuta mtu ameshinda Buyenzi, Nyakabiga, kwa Sioni, Ruvumera, vu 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 vu, jua kali, vumbi. Mtu anafika nyumbani katepeta. Sasa akishatepeta sasa adhana inatoka. Adhana ikishatoka mtu anasema tena unasikia anasemea, kuna mwingine asemea hata kwenye roho, saumu ya leo ili nikomesha na mimi sasa nitaikomesha. Eti anaikomesha na yeye saumu ile, eti saumu imtukomesha na yeye anaikomesha. Ndio mtu anakula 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 tumbo. Sasa huyo sasa ndo anakaa ananyosha miguu. La, ewe na tarawih leo Mungu mwenyewe. Hadi kweli Mungu mwenyewe ndio pale imamu atakusimamisha mpaka unalani. Sasa maimamu, ndugu zangu, mashehe, wallahi tuna haja ya kutizama pia na wale ambao wanaotufata. Ikiwa kule kulikuwa takhfifu za sala ya tarawih, labda misikiti ilionekana na mkazo ni mikubwa Maka na Madina na baadhi ya misikiti mikubwa, msikiti wa Mufti ni kheri, lakini nakwambia hivi, mimi siku moja nilisema hata nikaswali msikitini kwa Mufti Riyadh, Mufti nikamkuta yuko na safa mbili. Juni juzu. Safa mbili. Shakuru ni shahidi yangu. Yaani mpaka Mwenyezi Mungu atusamee kwa kweli. Tunatazama msikiti, afu tunasikia msikiti wa jirani, ustazi ukorofi huyo. Dakika 5. Sasa acha niendelee haraka haraka, tujitahidi kutizama imani za watu ambao tunaowaswalisha. Ima tuwatolee mawaidha waelewe, wabisikie, wavifate kwa kuipenda. Sio namfukuza mtu msikitini eti tutafanya juzu. Sio lazima ndugu yangu. Cheza na imani za watu. Mfanye mtu aipende ile swala ya tarawih. Mtume alisema wafanyeni watu wapende na msiwafanye watu wakimbie. Na hasa basi useme basi hata hicho kisomo Waislamu. Ukija kwenye dua sasa, kwenye dua unakuta imamu anasoma nusu ya mushafu juzu na ni dua. Dua ndefu sana. Wallahi Mtume hakuwahi kusoma dua ndefu. Hizi zinasomwa huku. Dua ndefu Mtume hakuwahi kusoma. Mtume alikuwa akisoma dua sana. Ewana, ukizilinganisha ni karatasi au nusu, yani au karatasi moja tu hivi. Lakini imamu anatusomea juzu hizo dua hizo, kama ukiziandika unapata nusu ya juzu dua tu. Unawatesa maamuma. Mtu mpaka inafikia anaitika dua, hana itmainin, hana utulivu katika kuitika dua. Maneno mengi mpaka mtu anafikia amen, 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 sauti inanywea amen, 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 mkono unashuka pole pole kwa amen, amen, mpaka mtu anapandisha mguu juu ya mwingine amen. Jamani, hii si karaha hii? Tuambizane kweli. Alafu haitoshi, mashehe wenzangu na maimamu wenzangu, kama mko hapa hivi, mweye mna maneno mafasaha kushinda maneno ya Mtume. Wale mtu anaacha dua za Mtume anakwenda kusema maneno yake, maneno ni Arabu wingi kwenye dua. Tusome dua za Mtume ndio ziko na ufasaha. Allahumma hdina fi man hadait, Allahumma qsim lana min khashyati, Allahumma la tad'alna fi maqamina hadha dhanban illa ghafart. Tupe dua za Mtume na zile zilizothibiti ndani ya Qur'an. Mtu anaacha dua za Mtume, anaacha dua zilizothibiti ndani ya Qur'an, anang'ang'ana viarabu yake. Wakati mwingine anasoma makosa mpaka unatamani ukampiga makofi imamu kule mbele. Ehe. Kwa hiyo ndugu zangu, unakutana kwamba mfano kama vile mfano, sikilizeni hii dua hii, isikilizeni hii dua hii. Unakutana mtu analeta dua, maneno vinakuwa vingi vingi kwenye dua, wakati hii dua yenyewe inaweza kuwa ndogo na isiyo ndefu. Mfano, Allahumma rabbana taqabbal minna siyamana, sawa, inakubalika. Mwenyezi Mungu tukubalie saumu zetu, nisikilizeni, wa swalatana, na swala zetu, wa qiyamana, na visimamo vyetu, wa rukuana, na rukuu zetu, wa sujudana, na sujudu zetu, wa qu'udana, na kuikaa kwetu. Kama sio fujo hiyo, sio fujo. Wewe umeshasema Allahumma rabbana taqabbal minna siyamana, kisha wasalatana. Ukishasema wasalatana, si ndio hicho cho kisimamo? Mwa hiyo sala si ndio mna hiyo hiyo sijida? Mwa hiyo hiyo sala si ndio mna nani, mna rukuu? Lakini unasikia kabisa yani mpaka mimi nashindwa kusema wasalatana wa qiyamana, na visimamo vyetu, wa rukuana, na sujudu zetu, wa qu'udana, na kuikaa kwetu. Kwa hiyo ndugu zangu, dua unaweza ukazisoma ni dua ndogo, lakini zikawa na maana kubwa sana, zikawa na maana kubwa sana. Inatosha tu ukiwapiga tu Allahumma hdina fi man hadaita, Allahumma qsim lana min khashyatik, ukawapiga na Allahumma rabbana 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 fi dunya hasana. Maliza dua, kesho utageuza, ila Allahumma hdina isikosi. Unafika unapiga na qsim lana, tafuta zile dua za ndani, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Sikiliza maneno mazuri mazuri ya utamu utamu, mtu anayaacha analeta biarabu yake. Na laiti watu wangelikuwa wanasoma na kufasiriwa maana ya dua tunazosomewa. Na ndio maana tujitahidi basi hizi dua za mwezi wa Ramadhani hizi, ma Allahumma hdina fi man hadaita, Allahumma qsim lana min khashyatik, wallahi tuwafasirie watu Ili mtu aitike, iko anajua chenye anaitika. Na ndio maana kuna mtu mmoja aliniuliza, alienda kuswali Uganda. Alipokwenda kuswali Uganda, anakwambia shekhe, nilisikia tu hivi sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamehe, amin. Akakwama kwanza. Lakini akaenda hivyo, shehe, nimesikia kunuti mkiswahili. Si wanaomba venye watu wanasikia. Lakini sasa huko tunakalia kunuti ndefu ndefu, afu mtu anaitika venye hasikii. Sasa ingine uko unaitika Mungu tupige magongo, unaona kalia amina, tupige magongo, amina. Ya uko unaomba magongo na unaona unaitika amina, huna habari. Basi tufasiriwe dua tunazoomba. Sikia kama vile mfano tu, Allahumma qsim lana min khashyati. E Mwenyezi Mungu tunakuomba utugawie katika hofu yako, manake yani utupe zawadi, utugawie ingalau kidogo katika hofu yako. Ma tahulu bihi bainana wa baina maasiyatik, yani hofu hiyo ambayo itakayokuja kuwa ukingo wa baina ya sisi na kukukosea. Wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, Mwenyezi Mungu utujalie kutupa taa ambayo itakayotupelekea kufikia pepo yako. Wa min alyaqini ma tuhawwinu bihi alaina masaiba ad-dunya, Allah tunakuomba utupe yaqini ambayo itakayotufanya kila tatizo lolote likitutokea la dunia tulione kama ni lidogo. Unasikia maneno Waislamu, mtu anaacha hizo dua anaenda kuleta viarabu vyake. Muda unaniishia Waislamu na wamenionea tu, acha nimalize, lakini sikuwa nataka. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.